Ya maneno ya jaji. Yale ambayo jaji amesema yasitangazwe, yasitangazwe. Mengine yote, mengine yote ruksa, ruksa. Wakili wa serikali anasema, kwa nini tunang'ang'ania live streaming? Kwa nini tunang'ang'ania live streaming? Jibu langu mheshimiwa ni kwamba kwa sababu live streaming inawezesha umma mkubwa zaidi kushuhudia kinachoendelea hapa. Kwa sababu television na technology ina wider reach, inaiwezesha mahakama yako tukufu kuangaliwa na nchi nzima na dunia nzima. Ndio maana mheshimiwa, sio mimi, ndio maana sio mimi, ila ni wewe na mahakama yako tukufu mmealika hivi vyombo mheshimiwa. Mimi sijavileta hapa, mmevileta hapa ili dunia ione. Kwa tunang'ang'ania kwa sababu hiyo, ili dunia ione, kusiwe na siri. Justice must be done, it must also be seen to be done. Hiyo ndiyo sheria niliyofundishwa mimi Chuo Kikuu cha Dar es Salaam nilipokuwa kijana. Kwa hatung'ang'anii kwa sababu nyingine yoyote, tunang'ang'ania kwa sababu these are public proceedings, na kwa sababu ni public proceedings lazima zionekane. Subject, I agree, subject mheshimiwa to hizo limitations ambazo Jaji Mtembwa ameziamuru, sio kuzielekeza, ameamuru. Ameamuru majina yasiwepo, anwani zisiwepo, makazi yasiwepo, whereabouts zisiwepo, majina ya ndugu wa marafiki yasiwepo. Na kwenye nyaraka ameeleza vile vile hivyo vitu visiwepo kwenye nyaraka. Mengine yote Jaji Mtembwa hajaamuru. Na kwa sababu hivyo vingine vyote Jaji Mtembwa hajaamuru, ni haki ya umma ulioko humu na unaoangalia kwenye hivi vyombo ambavyo umevileta kwenye mahakama yako Mheshimiwa Hakimu, sijavileta mimi. Ni haki ya huo umma na umma huu kusikia hicho ambacho jaji hajasema kifunikwe, kifichwe. Kwa wasituletee interpretation ambayo, narudia kusema, itatupeleka kwenye medieval England, itatupeleka kwenye Star Chamber. We are a republic, we are not a monarchy.